Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Kiu sumu.
Umetoka huko sio? Ha? Umesahau alivyokufanyia? Yaani wachezaji na mama baada ya, I mean, umeepuka mdomo wake tu.
Nishapiga hatua. Na bado kidogo tu Alex ashindwe Alicia ndio Rose Adams.
Hey, kama kweli wataka kuwa Rose Adams, then you need to begin acting like her. Yeah? Lead a happy and a carefree life, devoid of any worry.
The dice is already cast. Ni wakati wa kupambana.
Hey, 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 hey.
Hey, you too?
Mom, hebu muongeleshe. Naenda kulala.
Nilizungumza na Mrs. Martins. Aliniambia ulikuwa mrembo. Eh? Aliniambia you were the most beautiful in the room. Anauliza huyu ametoka wapi? Anasema ulipendeza.
Vile nilikutana na Alex, I was so nervous.
Lakini uko sawa? Ni kama ujisikie vizuri?
Yeah, ni baridi tu. Nilikuwa nataka Alex ameet Rose Adams. And thank you so much kwa kunisaidia kubadilisha looks.
Karibu. Karibu.
You know, vile aliniona akaona vile nakaa, hakujua kabisa ni Alicia.
I fully understand your loss.
Nikiangalia usaliti wake na vile nilipoteza mtoto, haikuwa mateso.
Lakini huu ni mwanzo mwema. Okay? Uwe mwangalifu zaidi. Sawa?
Asante.
Okay? Mama nimekutengenezea soup.
Umesemaje?
Nimekutengenezea soup.
Umejiita mama wangu?
Ndio. Baada ya kujua yale uliopitia, I've decided to take you as my daughter.
Oh, thank you.
Kwani ulikuwa kesha?
Diana, nimechoka, nataka kwenda kuoga. Kwani bado unanishuku?
Nataka kujua ukweli, Alex. Na nikijua kuwa unanicheat, hautaamini.
Diana, lala sasa.
Sherry, Nani ana spread rumors kuwa Adams wanataka kununua Lil Rose?
Well, boss alisema anataka kuuza hii parlour kwa sababu haipei faida.
Okay. Hello, boss, ni Diana. Nasikia kuna rumors eti wataka kuuza Lil Rose kwa Adams. Mbona utake kuiuza?
Hizi products, they are locally made and they are very good quality. Unaweza angalia. Unaweza nusa.
Nzuri. Nzuri sana.
Customer, unaendeleaje skincare services zetu?
Ni nzuri sana, nimefurahia.
Umekaribishwa anytime.
Hizi products ni nzuri, unanunua wapi?
Tunazidevelop sisi wenyewe na zinasubiri approval from Bureau of Standards. Hatujaanza kuzitengeza kwa wingi, lakini zikitokea tu hivi nitakutumia sample.
Asante in advance.
Yeah?
Asante sana.
Unakaribishwa sana.
Nimeshukuru.
Aya, mimi niko na shughuli zingine, Beatrice hapa atakushughulikia. Okay?
Okay.
Bye.
So tutapanga hizi. Hi mom. Naweza kuongea naye kidogo?
Sema.
Zile pesa dada alikupatia upelekee wazazi wa kina Alisha, bado uko nazo? Nilikuwa nataka kuinvest kwa Lil Rose.
Nilinunua nazo shares na hiyo biashara inafanya vibaya. Nishapoteza nusu.
It's okay, hata hizo nusu zitanisaidia. Nitatafuta za kuongezea juu.
Kama bosi wako anauza salon, mbona unataka kupoteza pesa zako?
Actually, sinunui kwa ajili yangu. Ni kwa ajili yako.
Vipi?
Unaona vile dada anatengeza pesa nyingi na hataki uinvest kwa stocks. You deserve better.
Hayo ndio maisha ya housewife.
Ukikuwa president wa Lil Rose, faida yote tutakayotengeneza itakuwa ni yako. You won't have to ask dad for money or even have to explain yourself.
Care for some coffee?
Yeah, yes, please.
Kiusumu. Kiusumu.
Lakini kama Lil Rose inatengeneza hiyo faida yote, mbona bosi wako atake kuiuza?
Well, the thing is, boss wangu aliinvest pesa nyingi sana kwa stocks na amepoteza pesa huko. Right now anataka kuinvest kwa something less lucrative.
Hauoni huyo mdosi wako amepiga mahesabu zake na anataka kukuchezea? Anakutumia vibaya.
Najua, na ndio maana nimekasirika sana. I've dedicated so much kwa Lil Rose, lakini faida yote na sifa za mwendea tu yeye. Ukinipa 2 million shillings, utakuwa president.
Wanibebaje wewe?
Ona. Mom, ona. Hii ni accounting book ya Lil Rose. And as you can see, we make monthly turnovers of half a million shillings. Hiyo pesa I'll be able to refund you within no time.
Hizi ni pesa nyingi.
Huu ndio wakati mzuri wa kujikomboa.
Una uhakika? Unajua 2 million sio pocket money? That's a lot of money. Sina hizo pesa.
Palipo na nia, pana njia.
Hizo pesa ukizitaka, najua huwezi kosa njia ya kuzipata.
Bora iwe investment ya maana.
That's it. Faida tutaitengeneza, tena faida kubwa na nzuri kabisa. La muhimu saizi ni wewe utafute njia ambayo utakayopata hizi pesa kiurahisi.
Rose. Pia huku huku.
Yeah.
Oh, nimetoka kwa rafiki yangu pale kuna ofisi hapo. I had parked the side, so I'm taking a stroll.
Oh.
How about you?
I had gone for a meeting. Unfortunately, they postponed, so I'm going for my dance classes.
Umekuja gari yako?
Nope, I took a cab.
Ah, then I'll give you a lift. Alafu niende ofisini.
You're the best.
Of course.
Hukwenda?
Ah, simu uliiwacha kwa gari yangu. Umeumia?
Just a little bit.
Ah, you need ice. Tuende tutoke nje.
But you were supposed to be at work.
I am the managing director at a company named after me. I'll be okay. We go?
Yeah, but I need to change first.
So, I'll take you home. Twende. Yeah.
My hand.
Yeah. Your hand. Ah, please, please. You have a beautiful house.
Thank you.
Oh, you need ice. Utahitaji ice for the swelling, eh?
Yeah. Yeah.
So.
Hey.
Ah, don't worry about it. See, I'll find my way around. See in the fridge. I'll be okay.
Hello.
Kwa nini umeleta huku? Mwambie atoke haraka sana. Mwambie atoke hapo.
Nimeanguka nikiwa dancing classes nikaumia.
Na ni bahati alikuwa hapa akanileta nyumbani.
Uongo, mimi niko hapo nikuona wewe ulifanya kimakusudi. Mwambie atoke haraka sana, atoke hapo.
Rose.
Yeah?
Hamna cold press.
I'll be fine. My bro, he's almost here. And anasema anakuja kunipeleka hospitali. And if he finds out I brought you in, he's gonna kill me.
It's okay. Ndarudi job.
I should have invited you for dinner.
Next time.
I'll be waiting for your call. Hey.
Oh, sorry. Sawa basi, saidie jacket basi.
See you.
There you are. Wewe huoni unahatarisha maisha yako wewe?
Tony, I know what I'm doing.
Alisha, kiu ya kisasi sumu, kaa ukijua.
Na maji ukiyavulia nguo yaoge.
Huo ni msemo tu. Maji yakizidi baridi bana unasonga nyuma.
Na nitaongeza maji moto iwe warm.
Sasa nikuulize, hivi vita ambavyo unapigana bana havitakurejeshea mtoto wako. Just drop it.
Wow! It's not as easy as you think.
Ah, okay. So that's it. Ni hivyo sasa sio? Bado wampenda. Wampenda.
Ah, whatever. Just leave me alone. Wachana na mission yangu.
Alisha, usiogope.
Huenda nikawa na uso wa mtu mpole, lakini ndani nina nguvu na hasira kama ya simba.
That's my girl. And by the way, zile products zako nimepatia clients wangu wajaribu na wamefurahia. They're quite good. Unaonaje tukizitoa zingine?
Niko tayari.
Sawa. So nitazungumza na cosmetics company so that watutolee kwa wingi.
Thanks, Mom.
Okay? Yeah, take heart.
Hey, bei ni ghali, ghali sana.
Boss, this is the best price in the market. Sahii uchumi ni mbaya.
Usinielewe vibaya.
Sawa basi, let me go. I have other things to do.
You know, Jonte, now umeanza kushika pesa. You need to change your wardrobe. Ni wazo tu, image matters. Nilitumana pesa kwa wazazi wako kama compensation ya Alisha.
Ulitumana pesa?
Ndio.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Sikiza boss, sisi hatuna haja na pesa zako, wala hatutaki kitu chochote kuhusiana na familia yako, na hii ndio itakuwa mara ya mwisho tunaonana.
Jonte! Jonte!
Alex, nipeleke, please.
Pauline, sasa saa 10 hata.
Ah, ni mapema. Nipeleke. Alex.
Hey, Pauline. Hebu acha kusumbua Alex.
Siongei na wewe.
Watu wangu, meals are ready. Let's go.
Hey, ziko wapi zile pesa nilikutuma upeleke wazazi wa Alisha?
Ziko ulikosema ziende.
How dare you lie to me?
Mom, dad anaongea kuhusu nini?
Nilimtuma mamako apeleke wazazi wa Alisha pesa and she decided to keep it.
Ah, Mom. Is that the truth?
How selfish can you be and pocket somebody else's money?
Auntie, yaani unaweza uza roho yako juu ya pesa?
Wewe, Pauline, itasaidia sana ukifunga huo mdomo wako.
Hizo pesa ziko wapi?
Nilitaka kuwapa, lakini Diana alizihitaji zaidi. Alikuwa anataka kununua Liro's Beauty Parlor.
You forced Alisha to get a divorce? You robbed them of their family? And now you've decided to keep their compensation?
Dad.
Nataka hizo pesa by the close of business. Wasikia?
Mko na roho mbaya mbaya kumsumbua tu anko yangu. Anko?
Diana, nataka hizo pesa. I am quitting immediately.
Mama, nilishaweka hizo pesa kama deposit. Ziko na boss wangu. Sina chochote saizi.
Nataka hizo pesa leo.
Diana. Yaani hata wewe unaweza jishusha hivi. Unaiba pesa za mtu aliyekufa. Really? If you value your life, rudisha pesa by today.
Alex. Alex.
Hey, manze tumeomoka. Ai! Imekuwa siku nyingi yani kabla nishike booze. Ili siku hizi John ndio ushike. Hey! Una soft life. Soft life. Juzi tu, juzi tu manze tumeomoka juzi. Akwambia sasa mdomo yangu inafaa kuacha kunywa hizi pombe mbaya mbaya. Napika pombe yangu safi. Ai. Walai siamini. Siamini. Yaani tumeomoka. Hey. Life. Hey. Ni life.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh.
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
Ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu.
Barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.